Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale ulipo, Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Hii inakuja tena kwako kukuletea unabii ambao Mungu amesema nami kwa sababu ya nchi ya Kenya. Kwa mara nyingine kuhusiana na mabadiliko ya hali, na kwa sababu nimekuwa kwenye maombi kwa muda mrefu, na Mungu akasema peana ujumbe huu kwa Wakenya, peana ujumbe huu kwa watu na hata sehemu nyingi. Kwa hiyo wale ambao unafuatilia YouTube yangu unaweza ukasubscribe na ukalike na ukafuatilia pia ujumbe ya kile Mungu anasema, kwa sababu ni nyakati ambazo Mungu anaongea sana kupitia watumishi wake. Mungu alinipa unabii wa mvua na akaniambia ni wapatie watu kwamba ndani ya mwezi mmoja mvua itakuwa imenyesha sehemu nyingi za Kenya. Lakini pia Mungu alinipa ujumbe kwamba kutakuwa na mafuriko, na tena kwa mara nyingine Mungu amekuja kuniambia kwamba niseme haya kwamba mvua hii itakayonyesha haitakuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo Wakenya, mvua haitakuwa ya muda mrefu. Baada ya hii mvua, nchi ya Kenya kutakuwa na mavuno mengi, kutakuwa na chakula. Wale ambaye watapanda kutakuwa na mavuno mengi, japo mvua haitakuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo wale ambao mnafuatilia, kwa hiyo unaweza ukajua kwamba na ukajiandaa, kwa sababu Mungu anaposema kitu ama Mungu anapotaka kufanya kitu, huwa pale mbele anawafundisha watu kwamba mjiandae, pia muendelee kujiandaa kwa sababu kutakuwa na maji mengi. Wanaoishi karibu na mito, naomba na nawajulisha kwamba maji yatakuwa mengi, maji yatakuwa mengi kona zote, ambaye kutakuwa na uhatari wa maji. Unaweza pia ukakomend hapo kwenye video hii ukasema Lord have mercy. Mungu awalinde wale ambao wako wanaotakao kando na mazingira ya mvua kuwa, lakini mvua itakuwa kubwa, itanyesha kwa muda mfupi, alafu mvua itakuwa kubwa. Alafu pia patakuwa na upepo, patakuwa na upepo. Kwa hiyo usishangae kuona upepo. So Mungu awabariki, mjiandae kwa mvua, mjiandae kwa mavuno mengi. Na pia wale ambao wanaishi karibu na mito, naomba kwamba waondolewe. Nchi ya Kenya, viongozi wa Kenya, wana wabunge, ma MCA, rais wa Kenya, pia pangilia namna watu wataondolewa kwenye mito, karibu na mito, kwa sababu kutakuwa na maji mengi sana. Mito ile itavunja kingo zake, na tuombe sana Mungu pasiwe na maafa ya maji, na Mungu atawabariki. Shalom.
Away from politics, a 12-year-old girl was swept away as floods wreaked havoc in different parts of the country, displacing hundreds of families. Efforts to rescue the young girl were unsuccessful as the raging waters broke the walls before sweeping her and everything inside the house into the river. Hundreds of households were also affected following the heavy downpour witnessed on Wednesday evening through the night in Nairobi and most parts of the country.
Around 5 a.m. on Thursday morning, residents of Waruku area of Kangemi in Nairobi Were woken up by raging floods following a heavy downpour that pounded the city and most part of the country on Wednesday night. The effects of the rains were devastating. One family in the area unable to trace their 12-year-old daughter who was swept away by the floods. The grade 6 pupil Ashley Nyaboke and her mother were deep asleep, breaking the walls before sweeping her away into the nearby river.
Asubuhi wameamuka kuangalia pande ya hii nyumba, wakapata mama akaamuka akaona ukuta inaanguka. Kuangalia akapata mtoto amebebwa na maji, akatoka hapo kupiga nduru.
The search mission that began at 6 a.m. on Thursday continued for the better part of the day, but was hampered by the heavy downpour witnessed later in the afternoon. The family has pleaded with the government to help find the body of their daughter.
Tumeamka tukatoka na wanaume kama sita hivi, tukatoka tukaona venye maji imevunja nyumba, venye imeteremka. Sasa tukaanza kutafuta kutoka saa 12.
Tumetembea mpaka St. Mary's, hatujaona huyo mtoto, hatujampata huyo mtoto, na maji ni mingi, imeendea upande mwingine ng'ambo na ng'ambo hii, kupita katikati ni ngumu. Tulikuwa nafika maji upande huu tukiteremka.
The flood came with no warning to more than 100 households, the raging flood sweeping everything in their path. The affected residents, who lost goods worth thousands of shillings, have no place to call home.
Nilikuwa nimelala usiku kitu 5, nikasikia nje ni kama maji inaingia. Kuamka nikakuta maji ishaingia ndani ya nyumba. Sasa kitu nilifanya ilikuwa tu nitoke na nijiokoe.
TV imekunywa maji, radio imekunywa maji, kazi imeenda na maji, vitu mingi, malazi yote imekunywa maji. Unaona vitu inaweza kosa kitu around 30 40,000.
Dagoretti Member of Parliament who visited the affected families has urged Nairobi residents living along the riverbanks to evacuate immediately.
The best thing we can agree, all of us, especially all of us living in Nairobi and across the river, that it is important we move. We move up so that you reduce the risks of those. I know people will live here, they will say it is cheap, yes, and we live in the hands of God. But also with nature, God tells you never tamper with nature.
Elsewhere, hundreds of residents were displaced in Godoma and Watiti villages in Moyale, Marsabit County, following the heavy rains that pounded the region. Several houses have been destroyed by the floods. Ironically, the region has witnessed a prolonged season of drought. The Kenya Meteorological Department predicts that the March 2023 rains will be below average in most parts of the country.